Jina la Yesu Mungu mwenye nguvu, hakika wa kuabudiwa na kupewa sifa na kuinuliwa na kuheshimiwa na kutukuzwa, nguvu, utendaye mambo makuu kwa kazi kutenda kazi. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma yako, asante kwa pendo lako, asante kwa jinsi ambavyo Mungu unatutetea na kujishughulisha na mambo yetu. Baba, umesema wewe haulali wala usinzii kwa ajili yetu, na tunakiri hakika wewe haulali, kwa sababu sisi tulilala kama wafu, lakini ukaruhusu pumzi yako tena iwepo ndani mwetu, ukatukirimia uzima tena. E Bwana, tuko mbele za uso wako tena, watoto wako wa kike na wa kiume, tunajinyenyekesha kwako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Tunakusihi katika damu yako ya utakaso, ukatutakasa na kutupatanisha na wewe kwa upya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, fungua fahamu zetu na akili zetu kwa damu yako ya agano jipya, fahamu zetu zikatiwe nuru. Baba Mtakatifu, damu yako ikaachiliwe na kunyunyizwa juu ya neno lako utakalolisoma Baba, na ile miuli iliyofungwa ikafunguliwe, neno lako Mungu Mtakatifu likafunguke, tukapate kuelewa sawa sawa na kusudi lako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, utufundishe na kutuelekeza na kutushauri, utuonyeshe ile njia itupasayo kuiendea Baba, na jicho lako likatutazame katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunazifungua mbingu za mahali hapa zikawe wazi na nchi ikawe upande wetu. Tunafuta kila maandishi ya uharibifu wa kila namna yanayotuzuia kwenye ardhi, kwenye anga, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye Bwana umempa neema ya kuwepo nyumbani mwako akapate kupokea kila ambacho umekikusudia siku ya leo mpya, kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hayo makofi sio ya Yesu, piga tu. Yaani kama unaamua kumpigia Yesu makofi, wewe mpigie tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Mungu akubariki wewe ambaye umepata neema ya kuwepo tena siku hii ya leo mpya. Bwana asifiwe sana. Hongera sana. Tunamshukuru Bwana Yesu aliyekuwa pamoja nasi toka siku ya Jumatatu na leo ni siku ya Ijumaa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumekuwa tunatembea na somo letu linalosema kushughulikia mashauri ya adui na vitabu vilivyoandikwa habari za mabaya juu yetu. Kushughulikia mashauri ya adui na vitabu vilivyoandikwa habari za mabaya juu yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mafundi mitambo wangu, hizi maiki mnazonipa hizi. Bwana asifiwe. Tumesha kwenda, tumefika mbali, hatuwezi kurudi huko tulipokuwa, lakini kama tunakumbuka jana tuliishia kwenye kitabu cha Ufunuo 18 kuanzia mstari wa 21. Naomba tusome hapo hapo, tuanzie hapo tena siku ya leo. Ufunuo wa Yohana 18. Ufunuo wa Yohana 18 kuanzia mstari wa 21. Anasema, na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akatupa katika bahari, akasema, kama hivi na kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa, wala sauti ya wapigao vinanda, ya wapigao zomari, na ya wapigao filimbi, na ya wapigao baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hautaonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa, maana hao wafanyao biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii Na ya watakatifu na ya wale watu waliouawa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii mistari kuanzia mstari wa 21 ni kama manuizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama manuizo. Manuizo ni nini? Ni maneno yanayoongelewa, yani mtu anasema kama nilivyosema, kama nilivyokata huu mkono, ndivyo na mkono wa fulani utakavyokuwa, ndivyo hivi. Sasa ndio ukisoma hapa unaona kile malaika alichokuwa kikizungumza kwa habari ya Babeli. Sasa sijui wewe kwako kilichozungumzwa ni kitu gani? Yaani wamenuiza kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika anasema, malaika alikuwa ni mwenye nguvu na anasema na kwa nguvu hii. Sasa tunajiuliza sisi tunatumia nguvu kiwango kipi tunachotumia kuomba kwa habari ya hayo tunayoyaona yakitusumbua, au tunaomba tu kawaida kawaida kwa sababu ni maombi, unaomba kawaida. Kama wao wanatumia nguvu, malaika anasema kwa nguvu hii. Ina maana sisi lazima tujue kwamba kunatakiwa kuwepo na bidii katika kuomba. Kunatakiwa kuwepo na bidii katika kujua kwamba hapana, ili jambo, kwa nini jambo hili linajirudia rudia kwenye maisha yangu? Lazima niwekeze nguvu ya kutafuta maarifa na kujua namna gani naweza kutoka hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kama malaika anasema, kwa malaika alikuwa ni mwenye nguvu na anasema, ngoja tusome hapo tena uone kitu ambacho nataka uone. Anasema, na malaika mmoja mwenye nguvu aliinua jiwe kama jiwe kubwa la kusaga, akatupa katika bahari, akasema kama hivi, yani hiyo sentence, kama hivi na kwa nguvu nyingi. Yani kama hivi, yani anavyotupa na kwa nguvu nyingi, sio tu anarusha tu hivi. Yani unajua unaweza ukaweka, lakini unaweza ukatupa kitu kwa nguvu, na ndio maana anaweza akasema na kwa nguvu hivi, kama hivi na kwa nguvu nyingi, yani ndivyo utakavyotupwa Babeli. Kwa nguvu nyingi na kama hivi ndivyo mtakavyoangamia hii familia. Sasa wewe unapokuwa ukiomba, unaombaje? Ndio maana jana niliuliza, tuko tayari kumbembeleza shetani? Tuko tayari? Yeye kama hatuonei huruma na wala abembelezi na wala atafuti ushauri kwa mtu kwamba nimuue huyu au nisimuue, yeye akishaamua kwamba ni kifo ni kifo, wewe kwa nini unambembeleza? Kwa nini wewe unakuwa na huruma wakati yeye hana huruma? Niliwaambia juzi nikasema nenda mkasome kitabu cha Ezekiel sura ya 9 kama mlisoma. Ezekiel sura ya 9 nina mistari 11. Wewe ukienda pale kasoma utaona alivyokuwa anaambiwa. Anasema piteni mkaue na wala msione huruma, na muanzie patakatifu. Yaani waanzie kanisani, waende waue wala wasione huruma. Sasa kwa nini sisi tunamhurumia? Wewe unajua ni kwa jinsi gani mlivyoteseka kwenye familia, lakini wakati wa kuomba unaomba kama vile, yani mimi nasemaga maombi ya chai na mkate, kwa sababu mkate hauna nguvu, yani ukidumbukiza tu umesha roa na umetepeta tayari. Lazima ubadilike, useme hapana. Kama wao wanasema kwa nguvu hii, kwa nguvu nyingi na kwa namna hii ndivyo utakavyotupwa. Kwa hiyo na mimi lazima nijue kwamba hapana, kuna mambo ambayo yanaendelea haya, na maana kuna kitu kilichofanyika ambacho si cha kawaida, na mimi lazima niwekeze nguvu. Na ndio maana nilisema haya maombi ya namna hii, haya sio ya kwenda tu kuombewa ukasema nimeenda nimeombewa kwa fulani, kama tunavyosema nimeenda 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 nimeenda, nishaenda kwa mtume, nishaenda kwa nani, nishaenda kwa mtumishi fulani, kwa mtumishi fulani. Usiseme nimeshaenda sehemu nyingi. Anasema kila aombaye upewa. Kama hujapewa unajue kwamba bado kuna mahali sijagusa. Kwa sababu anasema ombeni basi ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Kama naona bado mambo hayajabadilika, nikae nikijua kwamba kuna mahali bado sijagusa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Kutoka, no, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, samahani. Kumbukumbu la Torati 25. Ukienda kusoma soma kuanzia mstari wa 10, lakini mimi nitasoma mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 25. Utasoma wewe kuanzia mstari wa 11, lakini mimi naenda kusoma mstari wa 19 tu.
Mstari wa mwisho yani. Anasema basi itakuwa hapo utakapokwisha kumpumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando na katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbusho wa Amaleki. Nataka hiki kipengele cha mwisho. Ndipo ufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Yaani anawekewa msisitizo, utakapoona mambo yameanza kukaa sawa, hakikisha unaufuta ukumbusho wa Amaleki, usisahau. Sasa sisi tunapoomba tukaona mambo yamekuwa mazuri, nilikuwa natafuta kazi, kazi nimeshapata, nina starehe, pasipo kukumbuka kwamba kuna malaika, kuna adui, kuna shetani, kuna mchawi, kuna mganga. Alitumia nguvu nyingi, sadaka nyingi, viapo vingi, manuizo mengi yalifanyika mahali ambayo yanasema andika habari za mtu huyu kwamba hatofanikiwa, kwamba hatooa, kwamba hatapata watoto wala hatotawala. Kuna mahali palipoandikwa. Kwa hiyo kitendo cha kuona mimi nimepata kazi haimaanishi ule ukumbusho umeondolewa. Ndio maana anasema havitasaulika, watakuwa wanafuatilia, wanafuatilia kizazi na kizazi. Kama kwako unaona hiyo hali iliyokuwa kwa babu ikaja kwa baba, unaona hicho kitu mbona na mimi kimeanza kunyemelea, ndipo hapa anatuambia sasa usisahau kuufuta huo ukumbusho. Je, sisi tunafuta au tunaishia tu kuomba basi? Kumbukumbu lao tunalifuta au tunaishia tu kuomba? Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12, tunapoona vita iliyokuwa katikati ya malaika Gabrieli, Mikaeli na Shetani, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, na mahali pao hapakuonekana tena. Ina maana huo uharibifu, hayo mabaya yaliyoandikwa yana mahali yalipo. Kama kuna mahali yalipo, lazima nisiishie tu kusema ninaondoka, ninatoa vitu vyangu, lazima na uhalali wao ni ufute. Ninaufutaje basi? Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 5, anasema hakukuonekana mtu mbinguni aliyestahili kukifungua hicho kitabu. Lakini sisi tumeshastahilishwa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaweza kuinyunyiza damu mahali ambapo hivyo vitabu vilikowekwa. Wenda viko baharini, wenda viko kwenye miti, wenda viko wapi, wenda viko kwenye milima. Iko damu ya agano jipya ambayo ninaituma na kusema ninafuta huu halali kwenye haya malango, kwenye nyumba yangu, havitakuwepo tena. Haleluya. Amesisitiza usisahau. Kwa nini anasema usisahau? Mabaya yanaweza yakavuka kwako ukaenda kwa raha sana, lakini subiri watoto wako. Kama anasema andika habari za mtu huyu kwamba hatofanikiwa wala kwake hakuna atakayetawala, ina maana wewe unaweza ukaondoka, watoto wako wakaja kupata shida kwa habari ya mabaya yale yale yaliyoandikwa. Ndio maana anasisitiza utakapokwisha kumiliki ukatawala, usisahau kufuta huo ukumbusho. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunakumbuka kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 14 na 15, ilikuwa inatuambia tunashughulika kwa habari yetu, kwa habari ya ndugu zetu, kwa habari ya jamaa zetu, kwa habari ya watu wa nyumbani mwetu. Kwa hiyo usije ukasema mimi kwa sababu niko salama. Unaweza ukawa wewe uko salama, lakini ndugu zako hawako salama. Ni wangapi tuko hapa tumeokoka lakini ndugu zetu bado wana shida? Haleluya. Sasa unafurahia siku ndio Yesu amekuja, namuona ndugu yako anaondoka, anaambiwa nenda kule, wewe unanyakuliwa. Sitakuwa unasikia mateso moyoni. Kwa hiyo tunaposhughulikia habari za mabaya, usishughulikie kwa habari yako tu wewe kama wewe, hapana. Hapa tukishughulikia habari za mabaya, tunashughulikia kwa habari ya kanisa, tunashughulikia kwa habari ya usharika huu. Tunasema mabaya yaliyoamliwa kwenye hii madhabahu tunayafuta, tunayaondoa kabisa, hayatakuwepo tena. Ni kweli kesho unaweza ukahama ukaenda ukaanza kusali Mbezi Beach, ukaja kwetu Kinyerezi, lakini kuna watu wanaoendelea hapa kusali, hayo mabaya yanaendelea kuwapa shida. Kazi yetu sisi ambao tumestahilishwa na Yesu kwa damu yake, tunafuta na kuondoa huo uhalali wa adui na mabaya yaliyoamliwa ili yasiendelee kutupata. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwenye kitabu tulichoanza nacho cha Mwanzo 30 na ngapi? Na 7. Tushasahau habari za Yusufu.
Ndugu zake walisemaje? Hapo ndipo nataka leo tuende tukaombe kitu hapo. Ndugu zake walisemaje? Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 37:18. Kwa sababu tunaomba kwa habari yetu, ndugu zetu, watoto wetu, nyumba zetu, kanisa, taifa kwa ujumla. 18 anasema wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Aya, twende tukamuue na kumtupa. Nataka hapo. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Naomba twende taratibu hapo. Haya, jambo moja, twende la pili, tukamuue. Sio tu kuishia kumuua, na kumtupa katika, tunasoma wote, katika birika mojawapo, katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nataka ukamate hiyo pointi, katika birika mojawapo. Birika niliyotupwa mimi sio atakayotupwa yule dada. Birika ambayo nimetupwa mimi, watoto wangu wametupwa, sio watoto wa huyu baba watakapotupwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumkamate na tumuue na tumtupe katika birika mojawapo. Nyie kwenye familia yenu mmetupwa kwenye birika ipi? Birika ipi nyinyi kwenu mmetupwa? Mashauri mabaya yameamliwa kwa habari gani kwenu? Mmetupwa kwenye habari za kutokuzaa. Labda mko kwenye birika la magonjwa magumu magumu. Mkienda hospitali ni kansa, mkienda hospitali ni HIV, mkienda hospitali si figo zina ukungu, mkienda hospitali ndiyo birika mliko tupwa huko. Okay, mmetupwa kwenye birika hako hawaolewi. Mmetupwa kwenye birika, mtu mpaka azalie nyumbani ndipo atakapoenda kuolewa. Mmetupwa kwenye birika, vijana wote wa kiume mpaka wavute mabangi waharibike ndipo mnaanza kuhangaika nao. Hiyo ni birika mojawapo, kwa sababu birika mliopo nyinyi sio familia nyingine waliomo. Kila mmoja ana birika lake ambalo ametupwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Hivi ni wangapi wananielewa? Maana naona kama vile niko peke yangu leo. Birika tuliotupwa sisi familia ya kwetu sio familia ya udada walikotupwa. Ndio maana nasema tumkamate na tumuue, tumtupe kwenye birika mojawapo. Birika ipi ambayo nyinyi mmetupwa? Mmedumbukizwa wapi? Kwenye kitabu cha Isaya 42:22, watu hawa wameibiwa, wametekwa, wamekuwa mawindo, wako magerezani, hakuna aokoae wala asemaye rudisha. Nimesema tumestahilishwa sisi kwa damu ya Yesu kusimama kama makuhani na wafalme kwa damu yake, ili tuweze kuwatoa hao waliofungwa, tuweze kuwatoa hao walioko magerezani, tuweze kuwatoa hao walioibiwa, tuweze kuwatoa hao waliotekwa. Wamedumbukizwa kwenye birika gani? Labda mmedumbukizwa kwenye birika la umaskini, labda mmedumbukizwa kwenye birika la misiba. Kwenu kila mwezi ni misiba, kila mwezi, yani kila hela inapoingia kuna taarifa ya msiba. Ni birika mojawapo mlilodumbukizwa. Wangapi wameelewa? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au tumesahau kwenye kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 3. Ngoja nikusomee hapo tena. Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 29. Anasema, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka na damu.
Tunarudi kule, amekamatwa, ameuliwa, ametupwa kwenye birika mojawapo. Sasa kama ametupwa kwenye birika mojawapo, sasa angalia haya mapigo yanayoamliwa kwenye nyumba ya Yoabu. Anasema hivi, asikosekane kuwa na mtu mwenye kutokwa na damu. Tukasema haya magonjwa ya kansa. Aliye na ukoma. Ukoma sio tu mpaka ni ukoma ule wa viungo, ukoma kiuchumi, unayovifanya havikui, havistawi, ni ukoma. Ukoma kiroho, kila siku tuko kanisani kama jiwe tu, hatutakati, tuko hapo hapo, misimamo ya kidini imetushikilia, ni ukoma. Haleluya. Au aliye mwenye kutegemea fimbo, nikasema ulemavu. Aha. Na mwenye kuanguka kwa upanga. Na maana nyinyi kwenu unasikia maana yule kafa kwa amevamiwa, ameuliwa, amefanywaje, wamepigana, wamekufa, mwenye kufa kwa upanga. Anasema au mwenye kuhitaji chakula, umaskini. Sasa hilo inakuwa ni birika mojawapo. Sasa katika hayo yaliyosomwa hapa kwenye kitabu cha Samueli wa pili 3:29, ni birika gani nyinyi kwenu mmetupwa? Mko kwenye birika gani wewe ukianza kujiangalia? Maana tumesema tunasimama kwa ajili ya ndugu zetu. Ni birika lipi ambalo wewe upo? Mimi ninajua ni birika gani tulilopo, tulilotupwa. Kwa hiyo ni wapi wewe ulikotupwa hapo? Kama ni birika mojawapo, na maana nyinyi kwenu kuna ukoma, wenda kwenu ni umaskini, wenda kuna wanaotegemea fimbo, ulemavu, kuna waliokufa kwa mapanga. Kwa hiyo unatakiwa kujua kama ni magonjwa, unatakiwa kujua kwamba hili ndilo birika ambalo hawa walioandika habari za mabaya wametudumbukiza. Haleluya, haleluya. Natamani twende kuomba sasa. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi 4 mstari wa 3 anasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania injili pamoja nami, na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Kama kuna kitabu cha uzima, kuna vitabu vya mauti vilivyoandika habari za mabaya. Kwa hiyo majina yenu yamedumbukizwa kwenye shimo lipi ambalo hicho kitabu ndio kimeandika hayo mabaya kuhusu nyinyi? Hiyo mauti iliyoelekezwa, hayo mabaya yaliyopangwa kwa habari ya watoto, hayo mabaya yaliyopangwa kwa ajili ya mabinti, hayo mabaya yaliyopangwa kwenye ndoa, yaliyopangwa kwenye uchumi, yaliyoandikwa kwenye kitabu, kwenye birika tumetupwa. Naomba tusimame. Wakati wa kutoka huwa ni shida, hata mahakamani huwa wanasema si leta mdhamini, si fanya vitu gani, si vitu gani. Huwa mbwembwe zinakuwaga nyingi wakati wa kutoka. Sasa leo nikiwaangalia sioni kama ni wale wa jana na juzi. Birika lipi mmetupwa? Birika lipi tumewekwa? Birika mojawapo ni birika gani? Sasa haya mabirika mimi siwezi kukuombea kwa habari ya hilo birika kwa sababu sijui uko wenu, sijui familia ya kwenu, sijui. Mimi ninachojua najua familia yangu. Ndio maana nasema ukishapata maarifa pambana, tunatoka kwenye hayo mabirika kwa jina la Yesu. Haleluya. Inua mkono wako juu. Kama kuna vitabu vya uzima, kuna na vitabu vya mauti. Tunaenda kufuta majina yetu kwenye vitabu vya mauti, na sasa tutakwenda kutoka kwenye hayo mabirika tuliyotupwa. Kwa hiyo wewe peke yako sasa ndio utakuwa unashughulikia habari za birika la kwenu mlilodumbukizwa, mlilotupwa huko, na mimi nitakuwa nashughulikia shimo ambalo sisi tumedumbukizwa. Birika ipi? Kwetu kuna mambo ya ulevi. Unaombea watu waokoke, kesho wanakuchekea kabisa. Mtu anapita mbele yako na bia ameshikilia, anakwambia mchungaji, nitaacha kesho, nitaacha kesho mchungaji, nitaacha kesho. Unajua kwamba tayari huyu amedumbukizwa kwenye hili birika. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ulionikirimia.
Umenichagua ili mimi niweze kusimama kwa niaba ya wenzangu, kwa ajili ya ukoo wangu, familia yangu, Tanzania yangu na kanisa lako. Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema mahali popote ambapo tumefungwa kama familia, kama ukoo, kama taifa, kama kanisa. Napeleka damu ya Yesu, maana ulisema hakuna aliyeonekana anastahili kukifungua hicho kitabu. Baba wa rehema, nimestahilishwa kwa damu yako kufungua hicho kitabu cha ukoo wa kwangu kilichoandika habari za mauti, wakatudumbukiza katika hayo mabirika ya mateso, ya magonjwa, ya misiba, ya habari mbaya. Mungu wa rehema, kwa damu yako ninasimama sasa mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yangu, kwa habari ya ukoo wangu, kwa habari ya mtaa ninaoishi, kwa habari ya kanisa langu. E Mungu wa rehema, kwa damu yako ya agano jipya ikabatilishe kila maagano yote tuliyofungamanishwa nayo kwa jina la Yesu. Maana umesema tutakapomiliki, tutakapotawala, tusisahau kufuta ukumbusho wa Amaleki. E Bwana Yesu, naomba unisamee. Mara nyingi nimekuwa nikiomba lakini sijawahi kufuta ukumbusho. Ndiyo maana vitu vinajirudia kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu na ndugu zangu. Ninasimama Bwana kwa niaba ya ndugu zangu, maana wewe ulichinjwa kwa damu yako kumnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukatufanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nasi tunamiliki juu ya nchi. Nami nasimama kama mmiliki halali niliyenunuliwa kwa habari ya familia yangu, kwa habari ya taifa langu, kwa habari ya ukoo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote tulikodumbukizwa, tulikotupwa kama familia, kwa jina la Yesu ninawatoa ndugu zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kupitia Nuhu mmoja, ndugu zake walipona, watoto wake, wakwe zake na mifugo na ndege. E Bwana Yesu, kupitia mimi ndugu zangu watapona, na mifugo na kazi zetu na afya zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye kila birika tulikotupwa asubuhi ya leo, ninawatoa ndugu zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kutoa ndugu zako sasa, anza kuwatoa waliko kwenye hayo mabirika kwa damu ya Yesu. Mabirika ya ulevi, mabirika ya uzinzi, mabirika ya umaskini, mabirika ya ukoma, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tunawatoa ndugu zetu kwenye hayo mashimo, kwenye hayo mabirika, mabirika ya magonjwa, mabirika ya umaskini, mabirika ya mateso, mabirika ya vifo vya ghafla, kwa damu ya Yesu. Maana walimkamata Yusufu wakasema tumuue na tumtupe kwenye birika mojawapo. E Mungu uliye hai, watoto wako wa kike na wa kiume tulioko hapa Bwana, kila mmoja kuna mahali alikotupwa, kila mmoja kuna mahali alikodumbukizwa, kila mmoja kuna mahali alikofungwa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kabila lao, kwa damu ya Yesu. Roho za uzinzi, roho za uzinzi, kwa damu ya Yesu, hayo mabaya yaliyoelekezwa yatupate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawatoa vijana wetu wa kike, tunawatoa vijana wetu wa kiume, tunawatoa kwa damu ya Yesu. Watoto wetu wanyonyao tunawatoa kwenye hayo mabirika kwa jina la Yesu. Kwenye ushoga, kwenye usagaji tunawatoa kwa damu ya Yesu. Roho za magomvi kwenye familia, roho za chuki na fitina, hayo mabaya waliotuamlia, roho za kutokufanikiwa kwenye familia, tunatoka, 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 tunatoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawatoa na watoto wetu, tunatoa taifa letu, tunatoa kanisa lako e Bwana, tunatoka kama Usharika huu tunatoka kwa jina la Yesu. Hayo mabaya tulikotupwa, roho ya kutokuongezeka, roho za umaskini, ukaufu na ukoma, kwa damu ya Yesu, roho za ukiwa na utasa, kwa damu ya Yesu. Tulikotupwa tunatoka, tunatoka, tunatoka na watu wetu na vijana wetu, mabinti zetu, tunatoka na wazazi wetu, tunatoka kwa damu ya Yesu, na kabila zetu na koo zetu, tunatoka kwa damu ya Yesu. Tunawatoa, tunawatoa kwa jina la Yesu. E Bwana, umetustahilisha kwa damu yako ili tusimame mahali ambapo pamebomoka. E Bwana, napoitazama familia yangu, napotazama ukoo wangu, unapotazama kabila langu, Jehova, tusikosekane. Tuko hapa Bwana, tuko hapa Bwana, tuko hapa Bwana, kwa damu ya Yesu tuko hapa Bwana. Tunatoka kwenye hayo mabirika, kwenye hayo mabirika, roho mbaya zilizoachiliwa kwenye mioyo yetu kwa damu ya Yesu. Orobo saka rapakaya mando sakata kanda rabakora rapasaka roposaka roposaka korobo saka, tunatoka, tunatoka kwa damu ya Yesu. Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu kwenye hayo mabirika, kwenye hayo mabirika tulikotupwa, kwenye magonjwa ya kansa, kwenye magonjwa ya kisukari, kwenye magonjwa ya figo na moyo, kwenye magonjwa mabaya, kwenye huo ulemavu, tunatoka, tunatoka kwenye roho za kumwaga damu, tunatoka kwa jina la Yesu. Tunatoka na watu wetu, tunatoka na vitu vyetu, tunatoka na biashara, tunatoka na afya zetu, tunatoka na miguu yetu, tunatoka na mikono yetu, tunatoka kwenye hayo mabirika. Tunawachomoa ndugu zetu waliokamatwa huko kwenye roho za ulevi, kwenye roho za uzinzi, kwenye roho za ukataa wokovu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Korabashantaramando, tunafuta huo ukumbusho, tunafuta huo ukumbusho, tunafuta huo ukumbusho wa hayo mabaya kwenye nyumba zetu, kwenye malango yetu, kwenye familia zetu, kwenye kabila zetu, kwenye hayo mabaya. Ora pasaya, kuna makabila tumedumbukizwa kwenye roho za uzinzi, kuna makabila tumedumbukizwa kwenye roho za ulevi, kuna makabila tumedumbukizwa kwenye magonjwa. Kwa damu ya Yesu tunafuta huo ukumbusho, tunafuta kwa damu ya Yesu, na mahali pake pasionekane tena. Tunatoka na vitu vyetu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kandorobosira mando, damu ya Yesu ipite kwenye hivyo vitabu, damu ya Yesu ipite kwenye hivyo vitabu, damu ya Yesu ipite kwenye hivyo vitabu, damu ya Yesu ikapite kwenye vitabu vyao, ikapite kwenye vitabu vyote vilivyoandika mabaya, vilivyoandika mabaya, vilivyoandika mabaya, vilivyoandika mabaya, kwenye hayo mashimo, kwenye hiyo milima, na nguvu ile ile waliotumia, nasi tunashuka kwa uweza wa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu tunawatoa watu wetu, tunawatoa watu wetu, maana umesema Baba, ulipowatoa ndugu zetu katika mateka, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndivyo tunavyowatoa, ndivyo tunavyotoka, ndivyo tunavyotoka. Tunakataa hayo mapigo, tunakataa hayo mapigo, tunakataa hayo magonjwa, tunakataa hiyo misiba. Ukumbusho wao tunafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes Lord. Damu yako Yesu ikatutakasa, damu yako Mwokozi, damu yako ikatunenee mema, damu yako, oh, damu yako ikatutoe kwenye hayo mabirika, ikatutoe huko tulikotupwa na watesi na wachawi, warozi watuchukiao, watu wenye ila wasiotupenda, maadui wote, maajenti wa kuzimu walikotutupa. Tunawatoa watoto wetu, tunatoa fahamu za watoto wetu, tunatoa akili zao, tunatoa elimu zao, tunatoa ndoa zetu, tunatoa kila kitu chetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shika sadaka yako mtu wa Mungu. Shika sadaka yako. Kama una bahasha, jana tulikupewa bahasha, Inua bahasha yako juu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Najua ziko sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu mbalimbali za kuthibitisha habari za mabaya juu yangu, wakagongea na mihuri kwa damu za wanyama na sadaka zao. E Bwana Yesu, nasimama kwako nikiwa na damu ya Yesu. Ikiwa kuna madhabahu yoyote ina uhalali na mimi kwa habari ya mabaya, damu ya agano jipya ikabatilishe sadaka zote, ikaninenee mema na kunitoa mimi na nyumba yangu na uchumi wangu na vitu vyangu vyote katika jina la Yesu. Baba, sadaka hii niliyobeba mkononi mwangu ikafanyike kuwa ukumbusho mbele za uso wako ya kwamba nimefuta habari za mabaya yaliyoandikwa juu yangu, nimejiunganisha kwenye madhabahu yako, maana ulisema ulituhamisha ukatutoa kwenye nguvu za giza ukatuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wako. Nami ndivyo ninavyoingia kwenye ufalme wa pendo la mwana wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunifundisha na kunielekeza. Zaidi ya yote, naomba neema ya wokovu juu ya familia yangu, watoto wangu na ndugu zangu. Sadaka hii Bwana ikanene mbele zako kwa habari ya ndugu zangu ambao hawajakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, tufunike Bwana, mimi na familia yangu, na ibariki siku yangu na kuitakasa, na iweka mikononi mwako. Kila hatua yangu leo ikaongozwe na wewe, mabaya yasinishinde wala mauti isinikaribie, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Linda watoto wetu huko mashuleni na wale wanyonyao mahali popote Baba tutakapokuwa, wigo wako uwe pamoja nasi, tufunike kwa damu yako. Tunalindwa Bwana na nguvu zako kwa imani, nasi tunapokea ulinzi siku nzima ya leo. Hakuna mabaya wala taarifa mbaya tutakayoisikia kwenye masikio yetu, na ndugu zetu tuwakalindwe na uwepo wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Hatuna mwingine tunayeweza kumkimbilia na kumweleza haya yote tuliyoyaeleza zaidi yako wewe uliyetualika ukasema tuje kwako tunaosumbuka na mizigo. Na tumekuja kwako kwa sababu tumejua kuna mahali tulikodumbukizwa, lakini wewe unao uwezo na nguvu nyingi za kututoa huko na kuturudisha kwenye kusudi lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako Mungu isituache wala isitupungukie. Linda watoto wako hao wa kike na wa kiume, watunze, wafiche damuni mwako. Tupiganie Bwana, tunakataa ila na visasi vya adui na malipizi na mashambulizi, maana umesema vita si yetu, vita ni ya kwako. Nasi tunakutakasia vita ya somo hili juu ya familia zetu, ukapigane mwenyewe Bwana na kutushindia vita na mabaya yote, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, bariki vyanzo vyao, tazama sadaka zao Mungu, kawakubali na sadaka zao, na mioyo yao Mungu ikakupende wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu uliye mwalimu,